Naam, viwanjani, kinara wa shirikisho la riadha humu nchini Jackson Tuwei ana imani katika timu ya taifa ya riadha itakayowakilisha Kenya kwenye mbio za nyikani za dunia zitakazoandaliwa tarehe 10 mwezi Januari huko Tallahassee, Florida nchini Marekani. Alipokutana na timu hiyo katika kambi yao ya mazoezi katika shule ya walimu ya St Mark's huko Kigari, Embu, Tuwei aliwakumbusha wanariadha hao kuwa watakuwa wakienda nchini Marekani kutetea taji yao ya dunia. Kwenye makala ya mwisho jijini Belgrade, Serbia, Kenya iliongoza jedwali kwa jumla ya nishani 11, dhahabu 6, fedha 2 na shaba 3 na kumaliza mbele ya Ethiopia iliyokuwa ya pili kwa jumla ya nishani 10, nayo Uganda ikamaliza ya tatu kwa jumla ya nishani 5. Timu hiyo itahamisha kambi hadi uwanjani Kasarani tarehe 28 mwezi Disemba, huku kikosi cha kwanza kikitarajiwa kuondoka tarehe 5 mwezi Januari na kikosi cha pili siku moja baadaye.
Mazoezi imekuwa mzuri sana, tumetrain ya kutosha and we are sure you will do our best to bring the title back at home.
We have been briefed today by the technical team about the planning, about how they have trained, about the encouragement that we now have had to, for us, we have had to come and enhance that encouragement because a world championship is not a simple thing. They are going for the world cross country where we are going to defend our position, because in the last two competitions, one in Bathurst in Australia 2 years ago, and then last year, one in Belgrade, in Serbia, we won. We won the overall cup.